Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Touch? Natumaini uko poa, uko vizuri kabisa na unazidi kufurahia day yako. Nikwambie tu ya kwamba sasa hivi kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Konde Boy amekuwa ni moja kati ya msanii ambaye ana ushindani mkubwa sana na Diamond Platnumz. Amekuwa ni msanii ambaye kwa sasa hivi kila mtu anaona kama Konde Boy maybe kwa upande mmoja ana shukrani, wengine wanaona yuko right kabisa, maamuzi aliyochukua ni sahihi, jinsi anavyozidi kupambana na kushindana na Diamond Platnumz ni sahihi. Hapa tuko kwenye industry ya music. Tunajua industry ya music ni moja kati ya industry ambayo kiukweli huwa ina ushindani mkubwa sana. Si kwa Diamond Platnumz tu. Kabla Konde Boy hajaamua kuwa mshindani wa Diamond Platnumz, ilikuwa ni Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Lakini sasa hivi tunamzungumzia Diamond Platnumz, Konde Boy, tunamzungumzia pia na Alikiba ambaye ameingizwa kwenye historia ambayo mimi nataka nikusogezee. Konde Boy sasa hivi kila mtu anamzungumzia kwa namna yake, kila mtu anamsifia. Kuna baadhi ya watu wanamsifia kwa mazuri, wengine pia vile vile wanamzungumzia kwa mabaya, kwa vile ambavyo wao wanaamini amekosea, wengine wanaona yuko right kuondoka katika lebo ya WCB. Hayo ni mambo ambayo yalifanyika 2019. Tunataka tutembee na 2020 na tuzungumze yale ambayo Harmonize ameamua kufunguka na kuweka bayana kabisa ya kwamba sasa hivi kati yake yeye Diamond Platnumz na Alikiba, kila mtu apambane, alafu waone ni nani ambaye atashinda mechi zote ambazo zinapambaniwa. Tunaweza tukasema tukimweka Konde Boy, Diamond Platnumz na Alikiba, tunaweza tukasema wako katika ulingo mmoja, uwanja mmoja. Basi tunategemea tuone mshindi atakuwa nani, Konde Boy, Diamond Platnumz ama atakuwa ni Alikiba. Kila mtu ana majukumu ambayo anapaswa yeye kuyafanya, na tukumbuke kabisa tumeletwa hapa duniani, kila mtu ana kitu ambacho alikuwa anatakiwa akitimize na akifanye kiwafikie watu. Kwa upande wa Konde Boy, maybe ya kwake bado. Diamond Platnumz pia naye anazidi kupambana, Alikiba naye pia anazidi kupambana, wote wanapambana na kila mmoja anaamini kabisa kwamba yuko difference na ni bora zaidi kuliko mwenzake. Ila mafans ni watu ambao wanajua yupi ni bora na yupi sio bora. Mimi nataka nikusogezee story ambayo hii inaweka wazi kabisa alichokizungumza Konde Boy na kusema kabisa ya kwamba sasa hivi kati yake yeye Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, kila mtu apambane na ashinde mechi zake mwenyewe. Yaani usimzungumzie mwenzio wala usimshirikishe mwenzio katika kushinda mechi yako. Hakikisha kwamba unapambania kombe, unaona unaingia ulingoni unapambania kombe. Tuone mshindi atakuwa ni nani. Hii sasa hivi ni rasmi kabisa. Harmonize ameshajiweka katikati ya mahasimu wawili, kati ya msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Kwa muda wote si umekuwa kabisa tukitambua kwamba Kiba ndiye alikuwa king. Basi unaambiwa jamani, Konde Boy sasa hivi anakitaka kiti. Yaani yeye ndiye anataka kile kiti awe king yeye hapo Konde Boy, na yeye ndiye anaamini kabisa kwamba atakuwa anamkimbiza Diamond kinoma noma. Yaani atakuwa na usemi kabisa. Na si imekuwa tu kisikia kwamba kuna ugomvi wa Mondi, anaongoza game ya Bongo Flava akifunika kwenye kila kitu kuanzia viewers huko katika YouTube, ambako moja kati ya ngoma ambayo inaendelea kuchafua mpaka hivi sasa kuna ile Yope Remix, kuna na zingine nyingi ambazo zinazidi kuchafua, ambako Yope Remix ilivuka viewers wengi sana, milioni 50 ndani ya miezi mitatu, hadi kwenye kujaza mashabiki katika maonyesho yake. Basi unaambiwa kabisa ya kwamba Konde Boy sasa hivi naye anataka uoskani, na ndio maana akasema kabisa kwamba kila mtu apambanie mechi yake, tuone nani atashinda. Kila mtu apambanie anakuamini yeye, alafu tuone nani atashinda. Basi kwenye onyesho lake la mkesha wa kukaribisha mwaka 2020, Konde Boy akumwacha salama kabisa Alikiba, wala kumwacha salama bosi wake wa zamani. Tunamzungumzia Diamond Platnumz, na tuliona vitu ambavyo Konde Boy alivifanya. Harmonize alipiga bonge la show kwenye uwanja wa Majaliwa Tandahimba huko mkoani Mtwara, sehemu ambako amezaliwa. Na ukiachana na issue ya kuingia ukumbini kwa staili ya kipekee ya kushusha stejini kwa kreni, Konde wakati fulani alirejea stejini hapo akiwa amebebwa kwenye kiti cha kifalme huku akiwa amevaa crown kama ya king. Ulikuwa ni ujumbe wa King Kiba mwenyewe kabisa ya kwamba yeye ndiye king bana, na ndio maana akatumia ile style kuonyesha kabisa ya kwamba ana deserve, ndiye king ambaye anatarajiwa. Lakini tukumbuke pia katika ule wimbo wa kushoto kulia kulikuwa kuna drama kama hiyo hapo ambayo ilichezwa ili kukamilisha ule wimbo wa kushoto kulia, lakini bado akatumia tena katika stage hii, ikaonyesha kabisa kwamba kuna ujumbe mzito sana ambao King Kiba anatumiwa na Konde Boy. Hayo yote jamani yalikuwa yamefika. Unaambiwa kama kusoma uweze hata picha uone. Mimi naamini kabisa wengi waliona kwa macho, basi waliamini kabisa kile ambacho kinazungumziwa kwamba Konde Boy ni mmoja kati ya msanii ambaye anatamani amiliki kiti.
Ambacho Alikiba alikuwa anaking'ang'ania kwa muda mrefu na ambacho Diamond Platnumz pia vile vile anazidi kung'ang'ania. Konde Boy keshafunika goma lake tamu la Uno, alifunika na hiyo inajulikana kabisa na kila mtu jamani anajua kabisa ya kwamba Konde Boy ni moja kati ya msanii ambaye huwa anapenda sana kuperform ule wimbo wa Uno kwa sababu ni wimbo ambao yeye mwenyewe anaufurahia jinsi ambavyo mafans wanaopokea. Lakini issue ilikuja kwenye mashairi ya wimbo. Kila mtu anajua kwamba wakati anaurekodi mule ndani kampa fagio bosi wake zamani Mondi, akiimba uno la Chibu linamkondesha Zari, lakini katika kuperform sasa hivi bana huwa hasemi tena, lakini ufagio huo hautoi tena sasa, sio mbele ya mashabiki wa nyumbani kwao Tandahimba. Kwa hiyo sasa hivi bana Harmonize ameamua kabisa kutoa ule ufagio ambao alikuwa ameuweka, yani kumfagilia Chibu ya kwamba uno lake bana linamkondesha Zari. Aliweka maneno mengine tofauti kabisa katika eneo hilo na kukwepa kumtaja Mondi. Akatangaza kuhusu mipango ya kuanzisha Tandahimba FM akisema kabisa ya kwamba vifaa tayari vipo na akaahidi kumaliza matatizo ya dawa katika hospitali ya Tandahimba ambacho alikizungumza 2019 before hata hajafika kwenye ile show ya Tandahimba. Hicho alikuwa amekizungumza. Na balaa zaidi, baada ya show hiyo bana, Harmonize alikata na shoka, ikaja kwenye ukurasa wake wa Insta. Konde Boy alirusha kijembe kikubwa sana cha wazi kwa bosi wake wa zamani. Aliposti picha inamuonyesha akiingia uwanjani kwa ajili ya onyesho lake hilo, akiwa ananing'inia kwenye crane na chini ukionekana umati wa mashabiki wake, akaambatanisha na ujumbe "Call me Konde Spider-Man 2020, ikumbukwe kiingilio ni 10,000, pesa halali kwa malipo. One love, Mungu awabariki sana. Hashtag jeshi peke yake, huu sio muhadhara au mikesha ya uponyaji, wamelipa. Kwako Mwalimu Kashasha. Ujumbe huu hapa kwa 2019 na pia watu walivyoendelea kusoma na kuview katika IG ukurasa wa Harmonize na mpaka sasa hivi ujumbe ulitafsiriwa na wengi kama kijembe kwa Mondi ambaye show yake ya kuingia 2020 ilifunika huko Kigoma ikivutia maelfu ya watu, lakini ilikuwa ni ya bure, haikuwa na kiingilio, licha ya kwamba ye Konde Boy wakati akiondoka katika lebo iliyomuibua na kumpa umaarufu mkubwa wa WCB alisema hana tatizo nao, lakini ishara zote zinaonyesha kwamba ushindani baina yao ni mkubwa. Diamond alitingisha kwa show yake ya Kigoma. Balaa lilianza tangu safari yake ya kipekee kwenda kwao ambayo alitumia usafiri wa treni. Unaona ya bewa moja kati ya manane ya kodi kwa safari yake hiyo lilifunguliwa viti na likatumika kama klabu na lilipambwa kwa mataa ya kuvutia kama klabu ya usiku. Watu walikula burudani kiukweli mwanzo mwisho. Ilikuwa ni jambo la ubunifu kwa kweli kipekee ambao Mondi alikuwa ameufanya miaka yote 10 ya uwepo wake katika gemu hii ya Bongo Flava. Njiani Mondi yeye alipokelewa na makundi tofauti tofauti makubwa ya mashabiki na mara kadhaa alishuka na kuwapa burudani mashabiki ambao walifurika. Na balaa iliyokuwa ni katika mitaa ya Kigoma ambako Mondi alipita kabla ya show yake, na hata ukumbini nako vile vile wakati wa onyesho lenyewe na kuadhimisha miaka 10 ya uwepo wake katika gemu ya Bongo Flava, kulikuwa kuna mambo mengi yaliyofanana kati ya wawili hawa waliokuwepo lebo moja. Wote walikaribishwa huko walikoenda kwa matukio ya kiutamaduni. Hata na Konde Boy pia naye tulitazama alikaribishwa vile vile. Kwa hiyo kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanafanywa ya kufanana kwa wawili hawa hapa ambao walitoka kwenye lebo nzima ya WCB, lebo moja, lakini sasa hivi kila mmoja amejitenga. Kama tunavyofahamu Harmonize yuko na Konde Music Worldwide lebo yake na management yake mpya, na Diamond pia amebaki pale pale na management yake. Wote walipandishwa stejini na waliwapandisha wapenzi wao pia vile vile, Tanasha kwa Mondi na Sara kwa Konde Boy, na wote waliwapandisha stejini mama zao. Lakini walichotofautiana ni kwamba mmoja alifanya show ya bure kwa ajili ya kurejesha kwa jamii na mwingine kwa kiingilio cha buku 10,000 kupima vile anavyokubalika tangu ajitoe WCB. Na kwa yanayotokea kati yao ni wazi sasa kila mtu ashinde mechi zake, na ndio maana aliongea na kufunguka Harmonize ya kwamba sasa hivi basi kila mtu apambane kivyake, kila mtu ashinde mechi zake, waingie ulingoni ya walicheze game, kila mtu alisakate rumba la kwake, tuone nani atakuwa king, nani atachukua crown, ni Alikiba, ni Diamond Platnumz, ni Harmonize. Mimi nimekusogezea mambo ambayo Harmonize aliyazungumza, kejeli ambazo zinaendelea, mambo ambayo yamefanyika ya kitofauti na ya kufanana pia vile vile, utofauti katika show ambayo ilifanywa Kigoma na Diamond Platnumz na aliyoifanya Harmonize kule Tandahimba, utofauti ulikuwa ni kiingilio tu, kulikuwa hamna utofauti mwingine wowote, kwa sababu Diamond Platnumz watu walifika Kama walivyofika vile vile kwa Harmonize. Na utofauti mwingine tunaweza tukasema tu ni usafiri. Harmonize alitumia ndege, lakini Harmonize yeye pia vile vile hakuambatana na watu wengi sana. Lakini Diamond Platnumz alitumia usafiri wa treni na aliambatana na watu wengi ambao yeye aliwachagua kufika nao kule Kigoma na kusherehekea miaka 10 yake ya kustick na kustay kwenye Bongo Flava bila kuanguka, na anazidi tu kupigania mafanikio yake afike kule ambako yeye anatarajia. Hii ndio story ambayo sasa hivi ina make headlines sana katika mitandao ya kijamii, Konde Boy kutangaza na kuweka hadharani kabisa ya kwamba yeye Diamond Platnumz pamoja na Alikiba kila mtu ashindane ulingoni, alafu kila mtu ashinde mechi zake, tuone who will be the king. Mimi sijui, drop comment yako tuambie wewe unahisi Alikiba ndiye king, ni Diamond Platnumz ama ni Harmonize? Funguka tueleze tu. Mimi nataka tu nikueleze kwamba unapoichagua Bongo tu unakuwa umechagua kituo bora sana cha kukupatia wewe habari na mastori yote unapata kupitia Bongo Touch. Drop that comment of yours, useme nani ana deserve kuvaa crown na kuitwa king kwa kupeperusha bendera ya Tanzania kimataifa na kitaifa zaidi na kidunia kiujumla. Mimi ni Ania na sina la ziada. Kesho nayo pia ni siku. Bye bye.